Baada tu ya Ogaobinna tu kuweza kumintroduce mtoto wake Ella pale katika social media hapo jana, kitu ambacho pia kimeweza kuzua reaction nyingi sana pale katika mitandao za kijamii. Watu wengi tu zaidi wamekuwa wakitoa reactions za kwao, wengine wakimwambia kwamba tu aweze kufanya DNA kwa sababu tu already Ogaobinna alikuwa tu ameweza kusema tu ya kwamba aliweza kushangazwa kwamba aliweza kupata mtoto wakati ambao pia hakuwa anajua kabisa, wakati ambao pia alikuwa katika sherehe ya kuweza tu kulaunch demwafacebook kule Kitale. At the end of the day, aliyekuwa current girlfriend wa kwake that time aliweza kumpigia simu kwamba ameweza kupata mtoto na huyo mtoto ni wake, kitu ambacho pia kiliweza kumfanya Ogaobinna tu akaweza kuaccept issue nzima, lakini akasema ya kwamba hakuweza kufanya DNA kabisa, lakini alikuwa tu sure ya kwamba huyo mtoto ni wake kwa sababu already walikuwa tu tayari wamekuwa na affair pamoja na huyo mwanadada ambaye pia aliweza kumwambia mtoto ni wake. Na hapo jana tu aliweza kumuintroduce pale katika social media, lakini tu story ambayo pia imekuwa ikiendelea pale katika mitandao za kijamii ni kuhusu tu Ogaobinna kuweza kufanya DNA, kitu ambacho pia Ogaobinna ameweza kushare tu screenshot fupi ambao pia ameweza kushare na baby mama wa kwake ambaye pia watu wengi tu sasa hivi wamjui kabisa, akimwambia tu kwamba anataka kuweza kufanya DNA baada tu ya kuweza kumwambia kwamba mtoto ni wake, na Ogaobinna kuweza kuaccept, akisema tu ya kwamba baby mama kwake ameweza kumwambia kwamba wangoje mtoto aweze kuwa mkubwa kisha waweze kufanya DNA kulingana tuna screenshot ambazo pia Ogaobinna ameweza kushare pale katika social media, kwa sababu kila kitu ambacho pia kimekuwa kikiendelea ama baada tu yeye kuweza kuintroduce mtoto wake hapo jana, ameweza kushare tu hata jinsi ambavyo pia aliweza kupokea message ama message ya WhatsApp kutoka kwa bibi mama wa kwake, ameweza kushare pale katika social media. Kuna receipt zote, ukienda pale katika Instagram ya Ogaobinna basi utapata full story kuhusiana na issue nzima ya mtoto wake Ella ambaye pia ameweza kumintroduce hapo jana, issue ambayo pia watu wengi tu sana wanaizungumzia pale katika mitandao za kijamii na kuweza kumwambia tu kwamba aweze kuweza kufanya DNA, kwa sababu watu wengine tu pia wameweza kufanya jokes kuweza kusema tu kwamba anafanana na Mulamwha, kitu ambacho pia ni baadhi tu ya mzaa ambao pia Wakenya wanapiga pale katika mitandao za kijamii, lakini kitu ambacho pia Ogaobinna ameweza kichukulia very serious ni DNA test, akisema tu kwamba lazima tu ataweza kuifanya, lakini anangoja kidogo mtoto akuwe mkubwa, lakini at the end of the day tu ataweza kufanya ili tu aweze kujua ukweli ni upi, lakini going forward atakuwa tu ana support huyo mtoto hata kama bado hajaweza kufanya DNA kabisa, lakini ameweza kumintroduce kama mtoto wake. Katika Udaku 254, kama kawaida tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.